Ni tarehe 1 Februari mwaka 2021, mwezi wa pili wa mwaka huu ambao umeanza na mbwembwe zake za kisiasa na vile mbwembwe zake tofauti tofauti za kisheria. Hii ni Tamrini. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Tuandamane kwa jisaa jizima ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya sheria, vile vile siasa ambazo zimedumu wikendi nzima kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tuweze kuzichanganua zilikuwa zinamaanisha nini na vipi, mwelekeo ni upi wa kisiasa wa taifa hili. Na sitakuwa peke yangu asubuhi hii ya leo kuweza kuzungumzia masuala haya, niko naye Nurdin Hagai ambaye ni mtaalamu wa sera na vile vile mwanasheria ambaye atakuwa anaweza kutusaidia asubuhi hii ya leo kuweza kuyafahamu masuala haya na kuweza kujua yakini yake ni ipi, hasa tukizudi ama tukirudi juzi katika uamuzi wa jaji wa kule Meru ambaye aliweza kusema mahakama ya kule Meru ambayo iliweza kusitisha ama ilipeana ile ex parte. Tunataka kujua kwamba ex parte kisheria inamaanisha nini hasa katika utaalamu wa masuala ya sheria. Hii ilikuwa ni uamuzi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Iwapo jaji huyu anasema kwamba hafai kuhudumu ama anasitisha huduma zake katika idara ya mahakama ama katika mahakama ya upeo ile ya juu kabisa humu nchini, inamaanisha nini katika huduma za mahakama ya juu, katika huduma za mahakama ambapo yeye saizi ndiyo kaimu jaji mkuu wa taifa hili? Kuondolewa kwake, mchakato ni upi? Ni miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tunatafutia ufumbuzi asubuhi hii ya leo. Kama nilivyokuarifu awali, mimi ni Suleiman Yeri. Unaweza kufuatilia matangazo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na vile vile kwenye YouTube at KBC Channel 1. Mimi ni Suleiman Yeri, kama nilivyokuarifu, mwenzangu wa ishara hapa ni Simon Karodha. Bwana Hagai, karibu sana. Toka juma kama mawili hivi tulivyokutana, unaendeleaje? Labda
Niko salama, nashukuru kwa mwito huu.
asubuhi yako ikoje na taifa unalionaje kwa sasa hivi?
Asubuhi iko salama, lakini taifa haiko pale pazuri kwa vile ambavyo tunaendesha maneno, mambo hayako sawa Kenya. Na mkiangalia tuna shida katika mahakama sasa. Kuna mambo siasa na imeanza imechacha.
Tukianza tu moja kwa moja, siasa kweli imechacha taifa hili, tunaonekana kwamba tayari mchakato wa siasa umechacha.
Naam.
Nakumbuka katika lile juma tulikuwa pamoja hapa, nilikuwa na wabunge kadhaa na wakasema kwamba siasa hazisimami, siasa ni kama maisha ya kila siku, zinaendelea tu kukua tofauti, linatoa matawi tofauti ya kisiasa, lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna kama kitendawili katika mahakama, hakueleweki mahakama imebaki vipi, hususan ukumbuke kwamba jaji mkuu David Maraga alistaafu, ambapo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu akachukua hatamu.
Naam. Naam. Naam.
Alafu tarehe 29 Januari jaji wa mahakama kuu ya Meru Otieno akatoa uamuzi kwamba ex parte.
Naam.
Kwanza tuanze kujua hii ex parte aliyoitoa inamaanisha nini, akiweza kumzuilia naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kutoa huduma zake katika mahakama ya juu hadi kesi iliyowasilishwa katika mahakama ile iweze kuamuliwa. Je, hii ex parte inamaanisha nini kwa kisheria, labda kwa Mkenya wa kawaida aweze kuielewa?
Katika sheria kuna vipengele viwili, kuna interparty na kuna ex parte. Sasa interparty ni pale ambapo watu wawili katika kesi ambao ni wapinzani katika kesi moja, kila mtu anapatiwa nafasi ya kujieleza kwenye koti. Lakini ukikuja ex parte ni mtu mmoja ambaye amemove court, ametafuta orders fulani, so yeye peke yake ndo amesikika, maoni yake ndio yanatiliwa maanani, lakini yule mwingine ambaye pia anafaa kuwa katika kesi hiyo hajasikizwa kwa wakati huo. Sasa huyu ambaye ako mbele ya koti anatafuta order ambazo kama hiyo tuliona juzi yeye akapata, lakini Mwilu hakusikizwa. Sasa hiyo ndio ex parte, bila ule mwenzako kusikizwa. Sasa unapata orders kabla yeye asikizwe, ndio sasa mje sasa tena baadaye.
Je, kisheria mchakato wa kumwondoa jaji yoyote tu kwanza ni upi kabla ya kufika katika hii ex parte ambayo tumeiona?
Naam.
Maanake nakumbuka kuna jaji walikuwa wa mahakama ya juu Philip Tanui, aliweza kuondolewa katika mahakama ya juu kupitia lile jopo kazi ambalo liliwekwa likamchunguza likampata kwamba hafai kuhudumu katika kiti kile.
Naam. Naam.
Je, huyu ni jaji mwenye tajriba ile ile na mwenye uongozi ule ule katika mahakama?
Kwanza kabisa ni vizuri hata umesema kabla jaji yote atolewe, huwezi tolewa kutumia mahakama ile ambavyo tunaona pale Meru inafanyika. Hiyo ni ile kwa kisheria wanasema illegality. Sababu kama kuna shida, lile jopo kazi la JSC ndio lina uwezo wa kuweza kutoa hakimu katika kazi. Kama kuna shida, hiyo jopo kazi inaweza peana recommendation kwa rais, ama mimi, wewe, ama mtu yoyote anaweza peleka petition pale kwenye jopo kazi. Wakishapata petition yako, wakiona kweli kama ina ile tunasema merit, wanampatia rais, wanampatia recommendation. Ndio pale unapata sasa tribunal inatengezwa. Na kama ni jaji mkuu, kama kwa vile tunaona Philomena Mwilu ni kaimu Naam.
Jaji mkuu.
Sasa unapata yeye akitaka kutolewa, lazima tribunal itengezwe. Inafaa kuwa na speaker wa bunge, inafaa kuwa na majaji watatu wenye uzito wa kuwa wamefanya kazi katika mahakama ya juu ya Common Law. Alafu pia kunafaa kuwa na wakili ambaye amefanya kwa miaka 15. Alafu kunafaa kuwa na watu wawili ambao wanaelewa mambo ya public service. Sasa hayo ndio yanafaa kufanyika kwanza, ambapo ataitwa pale, mashtaka yake yatasomwa, watachunguza mashtaka hayo, na ambapo hiyo ni Article 168 of the Constitution, na ambapo kama kweli kuna shida, basi hiyo tribunal na JSC itapeana recommendation kwa rais. Lakini ujue akona muda, kama hatafurahia na uamuzi wao, anaweza enda mahakama ya juu, yani Supreme Court. Ana siku 15 ya kwenda kule, siku 10 rather, ana siku 10 ya kwenda kule, kwenda kutafuta wanaita an appeal, kutafuta appeal kama anaona kweli mambo haya ambayo yameletwa kumhusu yeye si ya kweli. Ndio.
Na je, sasa hivi tunajua kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ndio kama kiongozi wa tume ya huduma za mahakama JSC.
Naam.
Kusimamishwa kwake kazi kumaanisha kwamba hawezi kukaa katika JSC kama ye mwenyewe ambaye ni naibu jaji mkuu ambaye tayari ana kiti katika tume ile, na pia vile vile kama jaji mkuu ambaye ni kaimu.
Naam. Naam. Naam.
Inaiweka wapi JSC ambayo sasa hivi inaanza mchakato wa kutafuta jaji mkuu mpya wa taifa hili?
Naam. Inaweka pale taabani, sababu ujue hakimu mkuu ndio mwenyekiti wa JSC. Sasa yeye ndio ako katika pale acting capacity. Sasa anashikilia usukani kule, na ujue pia yeye ndio representative wa mahakama kuu kwa wale majaji wa mahakama kuu, yeye ndio pale representative kama mmoja wa JSC. Sasa shida ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba ukiangalia mahakama kuu, ile tunaita quorum ni yafaa kuwa mahakimu watano. Sasa ukimtoa Mwilu wanakuwa wanne. Sasa hiyo pia ni shida, sababu wakiwa wanne inamaanisha mahakama kuu haiwezi fanya kazi, sababu quorum ile haijafikishwa. Ndio maana tunasema kilichofanyika kule Meru si haki, sababu inamaanisha pia yeye hakimu Otieno, mimi kesho naweza enda zangu Nakuru nimtoe kazi hivyo, haifai hivyo.
Hakimu Otieno nimeona kwamba katika taarifa ambazo kwa nazifuatilia leo ana kesi mbili mbele ya JSC ambazo zinamhusu yeye utendakazi wake.
Naam. Naam. Naam.
Moja ikihusiana na hao wamiliki wa nyumba ya Ganjoni, na pia kuna benki moja ambayo pia imeenda mbele ya JSC ikitaka kuchunguzwa kwa utendakazi wake.
Naam.
Je, unaona pia ni mbinu ama hatufai kuingilia uamuzi wa mahakama, lakini je, ni mbinu pia wa kupigana na JSC ili kutatiza katika kesi zake zile ambazo zinaendelea?
Ndio. Inaweza kuwa hiyo, inaweza kuwa ni mojawapo, lakini pia ukumbuke tunakaribia uchaguzi. Na ujue katika siasa utapata lazima kuna watu ambao watataka, unajua ile tunasema judiciary iko under attack. Utapata kuna mtu labda anataka kucontrol judiciary, na una control vipi? Ukiweka pale hakimu mkuu awe mtu wako. Kuna wenye utapata ambao wanaona Philomena Mwilu kwa watu wengine wote akataka kusimama kuwa hakimu mkuu, Akona advantage.
Jaji mkuu
Ndio, akitaka kuwa jaji mkuu akona advantage. Sasa unapata wanaamua labda tumtoe huyu ndio iweze kuwa rahisi kwa kama kuna mtu wetu tunataka aweze kuingia iwe rahisi.
na kuna baadhi ambao ya vikundi vya kina mama vinahisi kwamba vita hivi dhidi ya naibu jaji mkuu huyu Philomena Mwilu ni kumzuilia, maanake tayari koti ishasema kwamba huyu hafai kuwa hapa.
Naam. Naam.
Ni kama inamzuia yeye kupeana maombi yake kutafuta kile kiti cha jaji mkuu.
Naam. Unapata ndivyo, kwa sababu unapata kama tumesema siasa ni ya kila siku. Unajua siasa ishi, kuna siasa kwa ndoa, kazini, kila mahali. So unapata lazima kuna hii ni Afrika. Ndio maana lazima kuna siasa mahali inachezwa iweze kumtoa yeye ndio mtu mwingine aweze kupata hiyo kazi. Kuna wale utapata wanahisi ya kwamba akiwa hapo labda mambo yao fulani hataweza kutekelezwa. Sasa wanaona heri tumtoe kwa sababu yeye ni pingamizi, labda tuweze kumtoa.
JB Ojwang ambaye ni jaji wa mahakama kuu, mahakama ya juu, pia amestaafu.
Naam. Naam.
David Maraga amestaafu.
Naam.
Philomena Mwilu hatima yake sasa hivi ndio tunasema iko kwa kitendawili, inaiacha mahakama ile na majaji wanne peke yake.
Ndio. Wanne.
Kesi inafufikishwa pale, itaendelea ama ndio sasa tumekwamisha shughuli katika mahakama ya juu?
Haiwezi endelea kwa sababu quorum haiko. Quorum inafaa kuwa 5. Kwa kawaida wako wa 7. Ndio mambo yaendelee, inafaa kuwa 5. Sasa wakiwa 4 inamaanisha ya mahakama kuu imeshikwa mikono, haiwezi fanya kazi yake. Na sasa hapo ndo tunauliza mbona mambo yafanywe hivyo? Unaelewa? Kwa sababu ukiangalia hata Mwilu huwezi mtoa hivyo. Vile nimekuambia, kwa sababu katiba inaeleza mambo ambayo yanafaa kufuatwa. Hata huyo wakili ambaye alienda mbele ya koti tunashangaa mambo yake, sababu unafaa kutumia JSC. Huwezi, hakuna vile hakimu anaweza mtoa tu Mwilu hivyo, haiwezi. Sheria inafaa ifuatwe. Ndio maana tunasema sasa, ukiangalia mahakama kuu ina shida. Na hiyo vile ambavyo nakwambia, lazima kuna maneno ndio unapata Mwilu anafuatwa. Kuna watu wangependa asikue pale.
Hatua yake ili kutetea hatima yake itakuwa ni gani ili aweze kujiweka mahali pazuri sasa hivi?
Naam.
Kitu gani atafanya Jumatatu hii ya leo?
Kwanza ile order kutoka pale Meru tunaita ni legality. Haina importance, sababu haiwezi tekelezwa sababu hawajafuata katiba vile ambavyo inasema. Na unajua katiba ni ile tunaita the supreme law. Sasa kitu chote ambacho kinaenda kando na katiba hakiwezi fuatwa. Usipofuata katiba, hata hiyo oda yako pia utakaa nayo tu boss. Ndio maana unaona kama kuna shida kweli, ule ambaye anataka mambo fulani ambayo Mwilu labda ametenda angependa yachunguzwe, unaenda mbele ya jopo la JSC. Usiogope kwa sababu ako pale, si yeye peke yake pale, wako wengi ambao wako pale. Peleka malalamisho yako JSC, JSC ataangalia kama kweli yana uzito, yatapeleka mbele kwa rais. Hapo tribunal itatengezwa, itachunguza zaidi na tutakuwa na ukweli utatokea mbele. Na yeye Mwilu naye atakuwa na wakati waweza kujitetea. Naam, sababu ukifanya mambo bila yeye kuweza kujitetea unamaanisha nini? Unamaanisha kweli mnataka mahakama kuiweka kwa mfuko ama kuifinya kwa namna fulani. Hii ni ile kwa walisema kwa kitambo revisit.
Tukiangalia masuala hayo ya kurevisit sasa hivi, tunaona kwamba Rais Uhuru Kenyatta yupo katika eneo la kati ya nchi ambapo wengi wanasema ni kwenda kuweka nyumba yake sawa sawa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa.
No.
Lakini katika siku mbili za nyuma rais amekutana sana na vijana.
No.
Jana amekutana na vijana takriban 4,000 kuzungumzia ama kuzungumza nao kuhusiana na ajenda ya BBI, umuhimu wa BBI ambapo itawasaidia pakubwa.
No.
Kwako wewe, naona siasa za vijana ndio kama wengi wanaziangalia. Wakiangalia pia naibu rais William Ruto, yeye pia anawavutia vijana, akiwaambia, akiona kwamba vijana wengi hawana ajira, vijana wengi wamekosa azma ama hawana imani kwamba mambo yao yanaenda sawa.
Ndio.
Vile vile unaona kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga pia bado katika siasa zake, jana yeye pia kule Vihiga alikutana na vijana.
No.
Je, inamaanisha nini hapa sasa hivi tunaangalia vijana ndio wenye kura zaidi 2022?
Kwa kweli ni tumerudi katika siasa ya 1992.
Wale ambapo Rais Moi akitaka kushinda alitumia vijana. Ukiona hapa sasa kila mtu anavutia, anajaribu kuvutia vijana waweze kuja pande yangu. Kila mtu anataka, nitaka vijana, mimi nitawapatia hii. Kwa sababu wale ambao wanasema asilimia 65, asilimia 70 ndio vijana, na hiyo ni kura nyingi, lakini tena kuna shida. Asilimia kubwa, lakini vijana wengi tena hawana vitambulisho. Naelewa? Na watu wengi wanajua kwamba ukitaka mambo yako yakuwe rahisi, ukiangalia Afrika kwa ujumla saizi, kuna South Africa kule ni vijana ambao wamekuja kina Malema. Ukiangalia hapa Uganda, Bobi Wine analeta mambo ya vijana. Ukiangalia Zimbabwe kuna yule Chamisa. Sasa kwa ujumla Afrika ni kama imefika wakati vijana wameamua, wamefinyiliwa miaka mingi. Sasa ni wakati wanataka mambo yao yawe tofauti. Ndio niposa unapata wale ambao wamekuwa kwa uongozi miaka mingi wanataka kutumia vijana, kwa sababu kila uchaguzi vijana hutumiwa alafu wanasahaulika. Lakini sasa hivi vijana wameamua wanataka mambo yao yawe tofauti. Ndio unapata hata uchaguzi ambao tunaenda, vijana wengi wanataka kusimama viti. Lakini ndio ni inaweza kuwa tofauti, lakini kuna wale ambao wanataka kubadilisha vile mambo yamekuwa yanatengenezwa. Ndio unapata kila mtu unapata Raila, Uhuru na Ruto, kila mtu anatafuta namna yake ya kuweza kuwavutia vijana. Kwa sababu wanajua kura ya vijana, atakayekuwa na kura ya vijana ndo atapata mambo yake.
Kwako, kwa mtazamo wako, je, unahisi kwamba BBI na ahadi zake kwa vijana itakuwa ndio suluhisho la vijana kukosa ajira?
Naam.
Miongoni mwa ahadi ni kutengenezwa kwa tume ya vijana, Youth Commission ile.
Naam. Naam.
Vile vile kuna ile waiver ya vijana kutotozwa ushuru.
Naam.
Na pia vile vile katika BBI inasema kwamba vijana wale ambao wamepewa mikopo wakiwa shuleni katika chuo vile ambazo zile ni mikopo ya HELB, watapewa muda kwanza ndio waanze kulipia ile mikopo ambayo wamepewa na HELB.
Naam.
Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza, akikokoteza jana kwamba hii ndiyo mbinu ambayo itawasaidia nyinyi vijana na wala sio ile mbinu nyingine.
Kwa kiukweli haya mambo yote ambayo wanataja kwa BBI inaweza fanywa leo, kesho, kesho kutwa bila BBI. Imechukua miaka 8 ndio watu wamekuja kujua vijana ni maskini, hawana kazi, wanataka mambo yao yabadilike. Mambo haya ambayo yanataja kwa BBI, wacha nipatie kwa kimfano. Hiyo unaambiwa, hiyo ambayo wanaiita grace period ya tax. Unajua kama wakili nitakwambia kiukweli, bila kitambulisho huwezi sajili kampuni. Huwezi kuwa na kampuni bila kitambulisho. Sasa vijana wengi hawana kitambulisho. Kitu cha muhimu ni kitambulisho ama ni kampuni.
Vijana wengi ndio nataka nipaelewe hapa. Vijana wengi hawana kura ama vijana wengi hawana vitambulisho? Maanake ukifika miaka 18 lazima upate kitambulisho.
Juzi nilikuwa mahali huku Dagoretti North, nilikuwa na tournament ya mpira. Nikiongea na vijana ambao wanacheza mpira na wamama pia ambao walikuja, wanasema watoto wao wengi hawana vitambulisho, na wakienda kule kutafuta vitambulisho kwa ofisi za chief wanaitishwa hela. Sasa unapata mtu kama hana hela atakaa bila kitambulisho na ni Mkenya, unaona. Sasa kama huna kitambulisho, na tunaongea kuhusu mimi kuweza kukupatia a tax period, kama huna kampuni itakusaidiaje hiyo? Unanielewa? Unajua mambo ya vijana ni tofauti, na vijana wengi hata wengi wao kumiliki kampuni, wengi wao hawana hiyo kwa kichwa. Kuna vijana ambao hapo nje wangependa kuishi kwa vipaji vyao. Wanacheza mpira, wengine wanacheza mpira wa vikapu, wengine wanacheza michezo mingi, lakini serikali hijaangalia hiyo. Ukiweza kuangalia talanta zao utawasaidia, lakini si uje leo useme oh, nina suluhisho na ni hiki kitabu, ama nina suluhisho na ni wheelbarrow. Hiyo si suluhisho. Suluhisho ya vijana ni moja. Viongozi ndo ambao wanafanya vijana wanakuwa maskini, sababu sera ambazo wanapitisha, sababu hawana ile nia ya kusaidia vijana. Sababu Suleiman, nikwambie, ukiwasaidia hao vijana kwa vile ambavyo wanafikiria, ukiwasaidia ama ukiwa empower vile ambavyo wanasema, kesho kita mkutano demonstration, nani atakuja? Suleiman ana kazi, Nurdin ana kazi, utanitoa kwa ofisi yangu ama utanitoa kwa biashara yangu niende kurusha mawe?
Siwezi.
Sasa kwa vile ambavyo wangependa kutumia miaka nenda miaka rudi, ndio maana hawasaidii vijana. Na kusema BBI ndio suluhisho, sioni kama viongozi ni wale wale ambao hawajabadilika. Unajua ni ile kizungu wanasema different forest same monkey.
Hawajabadilika, lakini sasa tunasema lakini suluhisho ni kitabu, haiwezi, lazima wabadilike kwanza ndio posa waweze kusaidia vijana. Lakini kwa sababu tunajua hawawezi, ndio vijana tunawahimiza, kama mngependa mngekuwa na azma ya kuweza kutafuta viti, tafuteni viti, sababu shida ambayo inakuta vijana ni katika kutengeza sera.
Na ukisema kutafuta viti, bado tunarudi kwa BBI kwamba inaongeza viti, inasema kwamba itaweza kusaidia wale ambao hawakuwa wamewekwa katika nafasi zile kuweza kuzipata hizi nafasi.
Naam.
Kama ni akina mama, kama ni vijana na wale ambao wanaishi na ulemavu. Hiyo nafasi yao katika BBI inakuja kuwasaidia vipi vijana kupata hizi nafasi?
Naam.
Manake kweli unawaambia vijana wasimamie, lakini uchaguzi ni gharama nchini Kenya. Kama huna pesa huwezi shinda kiti.
Kweli. Shida ya Kenya ni moja. Ukiangalia nchi zingine ni tofauti. Kenya tumefanya siasa yetu iwe ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe na hela. Na hiyo imekuwa toa kitambo. Na ubaya hiyo ni kwamba ule ambaye anatumia pesa anasikia ni kama amekununua wewe na kura yako. Sasa akiingia kule kwa ofisi ndio maana unapata mtu anaiba.
Anafanya atakavyo yeye.
Bas, sababu anajua amenunua kura yako, nimenunua. Sasa tunafaa tubadilishe hiyo siasa, unaelewa? Sasa shida tuko nayo, ukisema tuongeze viti ndio vijana wapate viti, haisaidii, kwa sababu ukiongeza viti tena wale ambao wanalipa ushuru ndio wanaumia. Sababu unajua kila mbunge mmoja ukiangalia analindwa na 52 million. Alafu kipi yake mmoja ni 52 million. Sasa ukiongeza wengine na kwa ngapi? Mkenya tena ataingia kwa mfuko alipe ushuru. Ukitaka kusaidia vijana, wamama, walemavu, au yote.
Lakini Nurdin, naona wanasiasa wanaitetea sana hii kauli, sababu wanasema iwapo kutakuwa na viongozi wengine zaidi, inamaanisha kwamba kila kiongozi huwa ana watu ambao wanamsimamia.
Naam. Naam.
Wanaamini kwamba takriban watu 6. Kwa hivyo kukiongezwa wengine 70, hiyo unaongeza kwamba kila mmoja atakuwa na watu wake 6, ambao vijana 6 ambao watakuwa wanapata hizi ajira.
Naam.
Ukweli wake uko wapi hapo?
Hiyo si ukweli, kwa sababu uongozi si ajira. Huendi pale kutafuta ajira. Uongozi ni kwenda pale kutumikia na kufanyia watu kazi. Sasa ingekuwa ni ajira, si uingie kufanya biashara nyingine, fungue M-Pesa ama fanya kitu kingine. Uongozi ifai, pesa haifai kuwa kitu ambacho kinakupeleka pale kutengeneza pesa. Sababu pale nilipokuwa nasema ukitaka kusaidia wamama, walemavu na vijana kuweza kuwasaidia kupata viti, yote yanaanza katika vyama. Pale unafanya nomination, wakiweka ile tunaita iko even playing field, ndio unapata ule ambayo kweli watu wanamtaka apate certificate ama cheti, ndio utaweza kusaidia. Lakini ukisema tuweke viti ndio vijana wakuje, sasa tuseme kwa mfano mimi na wewe, sema sisi ni vijana, tukiingia pale bungeni tunaenda kuwa viongozi vya vijana. Tukipita sheria yetu tu ikipita tu ni sheria ya vijana. Kiongozi, shida ambayo tuko nayo ni viongozi ambao wako pale wangekuwa wanafanyia kazi kila mtu. Wewe unafanyia sababu wewe ni mwanaume, maanisha unafanya sheria za wanaume peke yake. Sheria unatengeneza sheria iweze kusaidia wamama, walemavu na vijana.
Vijana watafaidika vipi kutoka kwa kura za mwaka 2022 wasijihisi vile walivyo sahizi, ubaki kulalamika kwamba hakuna ajira na vile vile wametengwa na wanasiasa, hawapati nafasi wanazozitaka.
No. No.
Tukizungumza awali ulizungumzia kwamba bado huhisi kwamba kazi kwa vijana ambazo zimepewa vijana wengi sasa hivi kama ni suluhisho, na huhisi kwamba rukwama hizi ambazo zinapewa vijana, yani wheelbarrow pia kama ni suluhisho.
No. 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 Vijana, kitu ambacho tusaidia ni kuchagua viongozi wenye wangependa kusaidia vijana ama kusaidia Kenya kwa ujumla, ama wenye maono. Unajua kuchagua kiongozi ambaye anakupa hela ama anakupa unga ama leo anakuja anaopa tu vitimbi, atakusaidia. Lakini chagua yule kiongozi ambaye ana maono, ambao anataka kufanya kesho yako iwe bora, ama kama una watoto aweze kusaidia watoto wako maisha yao yawe tofauti. Sasa sisi ambao ni wapiga kura ndio tunafaa kuwa na akili ya kuweza kuchagua viongozi kama hao, kwa sababu ukifika pale ule ambaye amekupa pesa, zile pesa zile ni zako, sababu ameiba, unaona zile lakini ikifika pale kwenye uchaguzi, kumbuka, ukiangalia kwa wote, nani ambaye atafanya kazi? Chagua yule ambaye atafanya kazi. Usichague mtu sababu amekupa pesa, hata kufanya kitu, amekununua yule. Ndio atakuja, nikupa 1000 leo, utakula kwa miaka 5 utakula siku ngapi?
Siku moja tu.
Bas. Sasa sisi tukiweza kuchagua viongozi wazuri, hawa ambao wanatumia pesa tu waende nyumbani.
Na ni kama wale tuko nao wote ni kama wengi wao wanafaa waende nyumbani sababu wamefeli wengi wao.
Hiyo ni kauli yake Nurdin Hagai, sio kauli yangu wala kauli ya KBC, ni kauli yake Nurdin Hagai. Yeye anahisi kwamba viongozi kwake hawajafanya jukumu lile ambalo walipewa kufanyia wananchi. Lakini nataka tubadilishe tena mambo haya, tuzungumzie masuala ya siasa ambazo zimezidi humu nchini. Nataka kwanza tuzungumzie siasa za naibu rais William Ruto ambaye alisema hana deni.
Yeah. No.
Kweli Ruto hana deni?
Ukiangalia siasa, unajua siasa
Kwanza nataka tuanze, hana deni kwa Raila na hana deni kwa Rais Uhuru Kenyatta, hawa watu wawili, manake alimuunga mkono Raila 2007, akamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta mara mbili, 2013 na 2017.
naam. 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 Ukiangalia unaweza sema ana deni. Unaweza sema kuna ule angependa mkono urudishwe. Kwa sababu utapata kwake anahisi labda amekusaidia kufika ama kupata kitu fulani. Nami pia ningependa pia uweze kunisaidia. Lakini kwa vile siasa yetu unajua siasa yetu ni ile wanasema betrayal in the city. Haina hiyo. Hakuna mkono kurudishwa. Angalia mwaka wa 2002 Raila alisema alikuwa na ile MOU na Kibaki. Lakini walipofika kule ilitupiliwa mbali. Na yeye anasema mwaka wa 2007 walikuwa wameelewana pia aweze kuwa prime minister, lakini haiweza kupatikana. Akadhani atapata ile ya kaimu, lakini hakupata, ikaenda kwingine. So unapata saa hizi tena anahisi rais aliposema yangu 10 yako 10, alikuwa anahisi labda angesaidiwa kufika kule ambapo anataka kufika. Lakini Raila aliposema juzi kama ni deni, yeye ndo ana deni zaidi, hakuna vile yeye angeenda. Unajua siasa nayo unajua lazima utafute ni ile anasema bunga points. Lazima utafute yako. Kwa sababu ukiona huyu amesema hivi, wacha mimi nitafute ya kando. Na wanasema yako tayari kutafuta kura. Na Wakenya ambao wanasikia wanasema sawa, tafuta kura, lakini ndani lazima anahisi angetaka mkono urudishwe. Hiyo ni kawaida, lazima.
Akisema hivyo pia alikuwa anasisitiza kwamba iwapo ataendelea kusema kwamba yeye lazima aungwe mkono, ni kama atakuwa anaendeleza zile siasa za ukabila ama siasa za mgawanyiko ambazo pia Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba lazima tujitenge nazo.
Naam. Naam.
Vipi kama taifa tunaweza kujitenga na siasa za mgawanyiko na tuangalie siasa za sera na maendeleo na ahadi ambazo ni za kweli?
Ukiangalia viongozi ambao tuko nao leo, wote hao ni vigogo katika kabila zao, na wote hao ndio wanaendeleza siasa za ukabila. Ukiona kutoka Ijumaa kumekuwa na mkutano wa watu wa Central ama Wakikuyu wamekutana. Unasikia Raila naye anaenda kupatana na watu wa Nyanza. Ukiona vile utapata Mudavadi atapatana na watu wa Mulembe Nation. Vile vile utampata naibu wa rais atapatana na watu wa Bonde la Ufa. Sasa hao ndio ambao wanaendeleza hiyo siasa ya ukabila. Tiba ya siasa hiyo ni vijana, kwa sababu utapata Otieno, Kamau wakiona mpira wakumbuki kabila yao, wakiwa hapa chini wakumbuki kabila yao, lakini wakati wa kura hao viongozi ndio wanakurudisha nyuma, wanakukumbusha wewe ni Mjaluo bro, ama wewe ni Mkikuyu, ama wewe ni Mluya. Ndio maana tunasema vijana, suluhisho ya Kenya iko katika mikono ya vijana, katika aidha waamue kusimamia viti ama kuchagua viongozi tofauti, kwa sababu wale ambao tuko nao pale hawawezi badilika. Kila ambacho watabadilisha ni vyama, lakini hawa hawawezi badilisha. Watabadilisha tu jezi, nitoke Real Madrid niingie Manchester, lakini mchezaji ni yule yule, sera ni ile ile, akili ni ile ile. Sasa hawezi badilika. Kitu ambacho tunaweza fanya ni kubadilisha wachezaji, lakini ukiwaacha wale, hakuna mambo yatabadilika, ukabila utabaki vile vile.
Na iwapo naibu rais William Ruto hataungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta 2022, karata yake ni ipi?
Yeah. Yeah. Karata yake ndio maana anaweka, unaona yeye anatafuta namna ya kutoweka ile hesabu ya kabila. Kwa sababu hesabu ya kabila kuna vile ambavyo labda inaweza mlemea yeye, kwa sababu ukipata wataamua labda kabila fulani zishikane, alafu yeye apatikane anashikane labda na zile kabila ndogo, ataona kura yake itapotea. Ndio maana anajaribu kuleta hii Hustler Movement yake hii. Kwa sababu unajua kusema hustler, hustler ni Mkikuyu, Mjaluo, Mluya, kila mtu. Ndio maana anajaribu juu chini aweze kupiga hiyo siasa ya ukabila, aweze kuleta siasa tofauti, kwa sababu labda anaona hivyo ataweza kupata kura.
Athari na kuna wale ambao wamezungumzia sana siasa hii ya hustler na dynasty.
Naam.
Athari yake kwako wewe unaona itakuwa gani kwa taifa? Maanake kuna kwengine siasa kama hii ilifanyika na baadaye ikawa ni kama kuchochea uhasama baina ya maskini na wale walionacho matajiri,
Naam. Athari yake ni mbaya, sababu nikuuliza, ukiwauliza ambao wanaeneza hiyo hustler movement, zaidi ya hiyo wanasema watainua uchumi. Ukimuuliza anasema kutoka chini kwenda juu. Umuulize swali, haya vipi? Uchumi itainuka vipi kutoka chini kwenda juu? Haizi kujibu. Ukiangalia hivyo ndo mambo yalikuwa Rwanda, mambo yakaribika. Ndio unapata unajua kuna wanasiasa tofauti. Kuna mwanasiasa ambaye anatumia kabila, kuna ule ambaye anatumia hiyo class, mtajiri maskini, alafu kuna ule ambaye hutumia dini. Sasa wote watatu hawa hakuna mzuri, kwa sababu wote hawana sera. Wanatumia ile wanasema emotive issues, kuweza kutumia kitu ambayo itaamsha hisia kali kwa watu, kuweza kuleta watu karibu na wewe. Lakini ukiwauliza zaidi ya hiyo, hawana namna ama hawana sera zaidi ya hiyo. Na hiyo ndio shida, unaona. Kwa sababu ukianza kusema Hustler Dynasty, utapata mtu kama juzi ukiangalia town kulikuwa na magari yameandikwa D alafu na X. Sasa kumaanisha kama una gari ni dynasty, mimi na pikipiki mimi ni hustler. Hiyo ni dhana potovu, kumaanisha mimi nikiamka nijitume nitafute niweze kupata gari, wewe unalala uje juu wewe umelala mimi nilale. Haisaidii chochote, ni umaskini ambao unaleta
ambao bado inaleta mgawanyiko katika taifa.
kabisa.
Naam. Ni swala hilo ambalo tutakuwa tunalizungumzia pia zaidi katika siku tunazokuja ama siku zinazokuja mbeleni. Raila Odinga jana pia alikuwa katika eneo la Vihiga, alikutana na vijana bado. Siri katika vijana iko wapi? Kwa nini vijana? Manake kila mmoja anaonekana kwamba vijana ndio, kama ulivyosema, vijana inaonekana ndio kura muhimu sana 2022.
Wameona ukitaka mambo yako ama unajua, ukiangalia hata mahali ukienda kwa wanasiasa wakati wanataka kufanya kampeni yao, ndio jina yako itembee mtaani virahisi, unatumia vijana. Juu vijana wataimba jina yako, unaona? Sasa wameona imefika wakati vijana na umuhimu. Wameona hivyo. Sasa wakati huu kila mtu anataka kupigania vijana, kwa sababu kama unataka kuuza BBI, ndio maana wakaweka hizo vipengele ambazo wameweka BBI, wanaambia vijana hao ndio mambo yenu, mambo manne sijui matatu kwa document nzima ama sasa unapata ndio mtu anataka vijana sana, atawaambia chochote ama atawaahidi chochote, kwa sababu wanajua raundi hii vijana wameamua wanataka kupiga kura, na ni kitu ambacho wameona vile nimekuambia. Ukiangalia Afrika, ukiangalia kule kama Sudan, alikuwa anaongoza kumtoa El Bashir uongozini, alikuwa kijana. Ukiangalia kule South Africa, waliofanya Zuma astaafu kwa sababu ya corruption ni vijana. Ukiangalia kule Zimbabwe, anayesumbua serikali ni Chamisa, ni kijana. Ukiangalia Uganda, anayetoa Museveni.
Leo anaenda kotini, anapeleka kesi yake kotini kupinga ushindi wa Museveni.
Naam. Naam.
Robert Kyagulanyi Ssentamu mwenyewe anaenda kotini leo kupeleka ushahidi wake na kesi yake kotini.
Naam.
Lakini tukiachana na hayo ya vijana kwanza, Raila Odinga hivi majuzi, wiki kadhaa, amekuwa akikashifu sana serikali akisema kwamba yeye hayupo kwenye serikali na hafai kulaumiwa kwa kufeli kwa serikali katika ahadi zake katika miaka 8.
Kweli. Ndio.
Anasema mwanafunzi aliingia darasa la kwanza mpaka saizi ako darasa la 8 hajaona laptop ambayo alikuwa apewe ile. Alafu zaidi ya ajira zile ambazo zilikuwa zimeahidiwa vijana na viwanja na mambo mengi yale, akiyataja sana kwa mapana katika siasa zake za jana. Yeye pia anafaa kulaumiwa kwa serikali, maanake ameingia serikali 2018 mpaka saizi kama sijakosea 2018, naam, mpaka saizi 2021.
Kiukweli na kikatiba Raila Odinga hayuko serikalini. Kikatiba hayuko serikalini. Lakini kisiasa yuko. Sababu utapata kuna vile ambavyo Watu watamwambia haya mambo ambayo unaongea kuhusu, mpigie rais simu, mnapatana naye, muongeleshe, muulize, sababu unajua naibu rais amepata nafasi ya kutopata lawama zile za Jubilee, kwa sababu kitambo ungemuuliza naibu rais swali, ungemwambia yale stadiums ulisema miezi sita, miezi sita, angeona haya kujibu. Lakini sasa unajua anapata vile Raila alivyokuja na handshake, anapata sasa fursa ya kuweza kujaribu kujitoa, lakini hawezi, sababu bado ako serikalini, bado ni naibu rais, ako serikalini, sasa hawezi toka.
Na
Naye Raila naye ni ile kisiasa wanasema ali miscalculate, sababu unapata uchafu ule wa Jubilee utampaka lazima, kwa sababu yeye na rais saizi ni kama kitu kimoja, hata kama ndio katiba kweli hayuko kwenye serikali, lakini kisiasa yuko.
Umekuja katika pointi nzuri kwamba uchafu ama makosa ya serikali, tope za serikali, naye pia lazima zitampaka.
Naam, naam, kweli
Je, hizi zinaathiri siasa zake Raila, zile ambazo tumezijua, siasa za Raila za kumtetea mnyonge huku chini, kupigana na serikali ama kuikosoa serikali kila mara?
lazima kuna vile ambavyo inaathiri, sababu ingekuwa iathiri hangekuwa ameamua kuamsha chama chake na kutaka kuipatia umaarufu na kuanza kuipigia debe, kwa sababu ni vile amekaa chini ameona labda kuna wale ambao walikuwa wanamfuata, wale ambao wako wanafurahia mwenendo ama vile Jubilee ilikuwa inapeleka mambo yake na serikali.
Hata sio Jubilee tu, hata nyuma huku kwa Rais Kibaki, Moi, huko nyuma pia.
Hata ndio kuna wale ambao hawako wanapenda vile mambo yalikuwa, na walikuwa wanaona yeye kama wanamuona kama source of hope, na vile ambavyo wameona amekaribiana sasa na serikali, wampoteza hayo maono, naona labda amebadilika. Sasa utapata ndio kuna kura moja mbili tatu ambayo zimemtoka. Sasa ndo atajaribu labda, ndio unaona anajaribu kusema mimi siko serikalini, makosa ya Jubilee sio yangu. Lakini unajua kwa Mkenya ambaye ako hapa chini ataona, lakini baba uko karibu na yeye, kama naumia na njaa, sina kazi, sumwambie kama unasema hayo maneno. Unaona, sasa lazima kisiasa kuna vile ambavyo itaweza kumwaffect.
Ndio katika uchanganuzi leo wa gazeti moja nimeona kwamba akisema ndio maana nimefanya yeye pia arudi barabarani zaidi, kwa sababu anaona wale wanyonge wake ambao walikuwa naye ni kama sasa hivi wameona wheelbarrow ndio suluhisho, na naona kwamba siasa ambayo alikuwa akiipiga yeye miaka ya nyuma ndio siasa anayoitumia naibu rais saizi.
Kweli unajua naibu rais ni mwanafunzi wa Moi na Raila. Sasa anajua siasa yote mbili. Unapata sasa naibu rais anajibeba kama upinzani, lakini ako serikalini. Unasikia anasema wale wandani wake wanasema hii serikali, ile serikali. Wanasahau wako serikalini bado katiba, lakini ni kama wamewekwa kando. Sasa wanajaribu kumwonyesha Raila, wewe ndio uko serikalini. Sasa hayo maneno ambayo unaongea kuhusu yafanyi, ndio anajipata akuna fursa ngumu, sababu wale ambao walikuwa labda wandani wake ama unapata labda wale ambao walikuwa wafuasi wake sugu wanamtoka. Na siasa unajua ni hivyo, siasa unajua ni all about interest. Ukiona hapa kweli niko na Suleiman na interest yangu haiji, nirudi nako huku naona hapa inaweza unaenda kule.
Umezungumzia kila siasa ina malengo na nia. Eneo la Pwani limekuwa likitumika kama ngome moja ya upinzani kubwa kwa upinzani kwa miaka na mikaka, licha ya kwamba Sharif Nassir amekuwa katika serikali kwa miaka mingi sana.
Kweli. Ndio. Na.
Wapo kina Karisa Maitha ambao wamekuwa katika upinzani hata kuja kuingia katika serikali baadaye.
Ndio.
Lakini tukiangalia sasa hivi tunaona kama kuna uchangamfu fulani wa viongozi wa Pwani.
Ndio.
Tukianza na Kilifi, gavana ule wa Kilifi Amason Kingi akisema kwamba katika miezi mitatu ijayo atakuwa anazindua chama cha Mpwani ambacho kitaangalia masuala ya Mpwani.
Naam.
Mwenzake jirani yake wa 001 ambaye ni Ali Hassan Joho akisema kwamba yeye atang'ang'ania tikiti ya urais ya chama cha ODM akitaka Raila Odinga muunge mkono. Je, viongozi hawa wawili unaweza watilia maanani kweli kwamba hawa wako wanahamu kweli ama mambo yao tu ni tisha toto?
Unajua viongozi hao wawili wakati wao kuwa gavana unawadia kuisha, na ni ile ambayo wanatafuta cheo ambayo itakuja baada ya mwaka 2022. Sasa unapata wanatisha tu, Hakuna pale, wanatisha tu. Ni ile unajua siasa ni ile unaita press conference, unatisha, uitwe, njoo, wataka nini wewe? Tulia, ni nini? Unajua ni hiyo. Ni hiyo sasa unataka nini? Sasa unasema mimi nataka mambo haya, mambo haya. Kisha utaulizwa na unaleta nini? Ndio unapata mambo haya kama ya kusema chama cha wapwani. Unajua chama cha wapwani kumaanisha kuna mtu ambaye anataka kuweza kucontrol kura ya wapwani. Na ule ambaye ataweza kuya control hayo kura ndo ataweza kupata kile ambacho anataka. Kwa sababu atasema mimi nakuja mimi na nambari fulani. Wewe una nini? Sasa mimi nataka kitu fulani. Tambua sababu wewe una nambari fulani, tuongee kando. Sasa unapata wanatisha tu hivyo, lakini hakuna mahali wanaenda, hakuna.
Tukiondoka kwa viongozi hao wawili, je, kwako wewe unaangaliaje wapwani? Unaona wapwani wana imani na viongozi wao wa pwani kwamba wanaweza kuchukua nafasi za kitaifa, ama wao pia wenyewe hawana imani? Manake hilo ndo limekuwa tatizo kubwa.
Naam. Ukiangalia kiukweli, wamegawanyika. Sababu pale pale pwani kuna wale ambao wanapigia debe Raila Odinga. Kuna wale naibu rais naye ameikita mizizi sasa pwani, ameingia pwani mpaka amepata wafuasi wake. Kuna wale wanaibu wa rais. Na unajua naibu wa rais na Raila Odinga ndio wale watu nikawa watu wanaona hawa wawili ndio watashindana. So unapata hata kabla ya kuweza kuongea kuhusu Kingi na Joho, kura tayari ishagawanyika. Kuna watu ambao wako tayari kupigia Raila na kuna wako tayari kupigia Ruto. Sasa unapata viongozi wao, kuna yale masuala mashida ambayo watu wa pwani wamepitia kwa miaka mingi, na kuna sasa kama yale ambayo yametokea juzi kama SGR, unaona vijana wamekosa kazi sasa. Sasa unapata vijana wale ama watu wa pwani wanapata tuna shida nyingi na viongozi wetu wameshindwa kuyatatua. Sasa mtu anaenda anapata hope kwa mtu mwingine, kwa sababu viongozi wao wanaona labda viongozi wao hawana uwezo ama labda wameshindwa. Sasa mtu anaenda kutafuta kwa jirani, na labda jirani watanisaidia, labda unaona kwako umejaribu kupika una chumvi, unaenda kwa jirani nisaidie, sababu labda ule ambao uko naye hawezi nunua, anaenda kwa ule, labda atapata chumvi aweze kupika chakula iwe tamu.
Je, Raila anaweza muunga mkono Joho katika chama cha ODM ama pia ni taarifa tu ama ni
Unajua ni ngumu, sababu pia unajua vyama vya Kenya ule ambaye anaitwa party leader ndio mwenye chama. Sasa Raila kumuunga Joho, swali ni moja, Raila anapata nini na kumuunga Joho? Hiyo ndio swali. Joho atafurahia ndio, lakini Raila anapata nini na kukuunga wewe? Ni nini utaniletea? Ukisimama tuseme wewe na naibu wa rais, unajua pia sasa unaangalia, ukisimama wewe na rais, naibu wa rais utapata kura ngapi? Unaelewa? Sasa utapata unajua kuna maneno pale chini ambayo gavana wa Mombasa anataka kuwa deputy prime minister BBI ikipita. Sasa unajua itabidi awe mbunge, akuje bungeni ndio aweze kupata hiyo. Lakini shida ni moja, ufanyayo yote uingie bungeni alafu huyo ambaye unapigia debe asije akakuwe rais. Sasa hizo viti ambao unataka hautapata, unaelewa? Sasa ni karata tena, unajua. Sasa utapata labda kenye wanafanya yeye na mwenzake Kingi ni umaarufu wanatafuta. Ni umaarufu na kila mtu anataka kuonekana mimi ndio kuja pwani nitafute mimi.
Shukran sana. Ni Nurdin Hagai, mtaalamu wa sera ambaye pia ni wakili mwanasheria. Nimekuambia kwamba ni kila mmoja tu anatafuta umaarufu kwa sababu wana imani wapo BBI itapita, huenda ikabadilisha sera, ikabadilisha siasa za taifa, na kila kiongozi tayari anaangalia ni wapi atamega. Manake keki hii iwapo itakuwa ni kubwa kama wenyewe wanavyosema, kila mmoja anaangalia atakula kule juu ama atangoja huku chini ambako ndo kulikosalia. Hii imekuwa ni Tamrini, kipindi ambacho kinakujia kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi Alhamisi kuanzia saa 6 dhuhuri hadi mwendo wa saa 7 mchana. Na tukutane tena hapo kesho ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala mengine ambayo ya kitaifa zaidi. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Simon Karodha. Mchana mwema, usiende mbali. Irene Mchuma atakuwa anakuja na taarifa za Lunchtime News.